Katika misingi ya ahlu sunnati wal jamaa tunaamini anna Allah jalla wa ala yukallimuhu al-ibadu yawm al-qiyama, Allah atawasemesha watu, watamsemesha siku ya kiyama pasina kuwa na mkalimani. Laisa bainahum wa bainahu turjuman, hakuna mkalimani baina yao na Allah jalla wa ala. Na kuliamini jambo hili, watasdiqu bihi, na kulisadikisha, bimaana ni msingi katika misingi ya ahlu sunnati wal jamaa. Tasdiqan lilhadithi sahihi alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari. Msingi huu unategemea hadithi sahihi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, kadhalika al-Imam Muslim katika sahihi Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi ya Adi ibn Abi ibn Hatim radhiyallahu anhu wa arda, kwamba mtume alisema ma minkum min ahadin, hakuna yeyote miongoni mwenu hata mmoja, illa, isipokuwa, sayukallimuhu rabbuhu, Mola wake atamsemesha, laisa bainahu wa bainahu turjuman, hapatokuwa baina yake huyu mtu na Mola wake mkalimani, wala hijabun yahjubuhu, wala hakutokuwa na pazia inayomzuia, hapatokuwa na mtu mwingine hapa katikati anamzuia kumsemeza moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii inaonyesha au inathibitisha anna Allah ta'ala, kwamba Allah mtukufu yukallimu al-ibada yawma al-qiyama, atawasemesha waja wake siku ya kiyama. Lakini hadithi hii pia inathibitisha al-ba'thu wal-jaza, kufufuliwa na kulipwa, kwa sababu matukio hayo yatakuwa siku ya kiyama. Na mtu akikadhibisha kufufuliwa na kulipwa, huyu ni kafiri. Kwa hiyo Muislamu muumini hatakiwi kuwa na chembe ya shaka juu ya hii siku ya malipo. Ndio maana tunaraddid katika swala zetu kila siku, Maliki Yaumiddin. Hiyo Yaumuddin ndio yaumul jaza. Wewe Mola wetu ndio mmemiliki siku ya malipo. Siku ya malipo inaambatana na kufufuliwa na kukusanywa, alafu kuonyeshwa matendo yetu, alafu tukapimwa, kisha tukahesabiwa, tukalipwa.